Basi tulifanya hiyo kumbukumbu ya miaka 33 ya upadre. Nilipadrishwa tarehe 26 mwezi wa 6 parokiani Koa 1991. Tulikuwa mapadri watatu, mimi Julius Ogolla, Padri Faustin Abala pamoja na Padri George Lushasi. Na basi baada ya upadrisho, Padri George Lushasi alikuwa akitokea parokia ya Nyamwaga. Padri Abala kwa nyakati zile alikuwa anatokea parokia ya Itira kule Ukerewe, lakini alijiunga na jimbo la Musoma na basi tulipadrishwa pamoja. Baada ya kupadrishwa, basi nikafanya kazi. Mara ya kwanza nilipangiwa parokia ya Kibara, mbali huko bado wakati huo mpaka na vigango vya Kisorya vilikuwa viko Kibara. Na baadaye basi 94 nika 93 kaenda Marekani, St. Joseph Chicago. Huko nikakaa pale mpaka 97 niliporudi mwezi wa 7. Baadaye nikapangiwa Mwisenge 97 kwa kina Rwamunwa, na lakini nilipewa majukumu matatu siku mengi siku hiyo kwenye wakati huo. Nilipangiwa kuwa paroko wa Mwisenge, nilipangiwa kuwa paroko wa Nyamiongo, nilipangiwa kuwa PDD director, lakini pia nilikuwa nimepangiwa kuwa formator Makoko Seminari. Lakini baadaye nikamwomba Baba Samba kwamba baba, naomba nipunguzie majukumu mengine. Kwa hiyo wakapunguza jukumu la kuwa formator wa Makoko Seminari na paroko wa Nyamiongo. Nikabaki na PDD pamoja na parokia ya Mwisenge. Basi nikafanya, na ilipofika 98, siwezi kusahau hii, mwezi wa 3 tarehe 4 nikaanza kuugua jicho moja. Kumbe na jicho hilo likawa limekufa mpaka leo halioni, kuanzia 98 mpaka leo. Baadaye nikahamishiwa Bunda, nikatoka Bunda, baadaye nikarudi Makoko kufundisha, na baadaye nikapelekwa Musoma mjini, baadaye nikapelekwa tena Mwisenge kwa mara nyingine, na baadaye nikatoka Mwisenge 2020, 2002 na 3 nikaenda Kiabakari. Kumbe Kiabakari nimekaa 2003 mpaka 2006 alipokufa Baba Samba. Kwa hiyo alipokufa Baba Samba nikapewa jukumu la kuja kutunza nyumba ya Baba Askofu, na wakati huo baadaye nikawa pia msaidizi wa msimamizi wa jimbo Askofu Mayala. Baadaye 2008 aliposimikwa Askofu Msonganzila, basi akanipanga kwenda kufanya kazi parokia ya Makutano 00. Kafanya 2008 mpaka 2016. 2016 nikahamishwa tena kutoka 00, basi nikaenda kufanya kazi kwa watu 2016 mpaka 2022. Hapo pia nilifanya kazi kwa muda. Kumbe 2022 nikapangiwa tena Mwisenge ambapo nafanya utume mpaka leo. Lakini pia kuanzia, nashukuru kwa utume wangu, kuanzia 2002 nilichaguliwa kuwa naibu wa Baba Askofu. Kumbe kuanzia wakati huo mpaka leo nadhani zinakaribia miaka 20 na kitu niko naibu wa Baba Askofu. Lakini kisheria pale ambapo askofu hayupo huwezi ukawa tena naibu. Kumbe alipokufa Samba unaibu uliisha. Kwa hiyo nikawa msimamizi mwenza. Kumbe nikaanza tena unaibu pale aliponiteua Askofu Msonganzila kuwa naibu wake. Kumbe kwa ujumla jana nilitumia tu nafasi hiyo kumshukuru Mungu kwamba ameniwezesha basi kufanya yale ambayo nimeyafanya kwa muda huo wa miaka 33.
Ninajua kabisa kwamba kuna maeneo ambapo nimekosea kama binadamu, lakini pia najua kwamba kuna maeneo ambapo inawezekana nimefanya vizuri, lakini kwa ujumla ninamshukuru Mungu sana kwamba kwa muda huu alionipa na amenipa kwa kweli watu wazuri ambao nimefanya nao utume. Nimefanya utume na mapadri, nimefanya utume na masista pia, lakini pia nimefanya utume na makatekista, nimefanya utume na walei, nimefanya utume na waseminari, kuna wakati nimekuwa mkurugenzi wa mito. Kumbe basi nimezunguka katika idara mbalimbali. Ninashukuru Mungu kwamba niliweza kufanya kile nilichoweza kufanya. Lakini pia na unaposhukuru unaomba pia msamaha pale ambapo nilipokosea. Ndio maana na mimi jana niliwaambia watu basi naomba pia msamaha pale ambapo nimekosea katika utendaji wangu. Na ninyi vile vile ambao basi tuko pamoja na ninyi, pale ambapo nimekosea katika utendaji niweze kutumia lugha mtanyabira, nisamehe. Tumsifu Yesu.